A very important thing. Kabla uwe delivered, you have also to repent. Si uliona na shetani alikuwa ana argue na apostle vile anafunga mtu shilingi 50 na yule mama huko Nyeri, sijui kama anakumbuka, alienda kwa mto kidogo mahali wakafunga watu. Shetani anaongea, akiongea ni kama ye mwenyewe anatubu. So repentance is important. And so I want to repent on behalf of my colleagues ambao wameongea siasa kali hapa. Je, munawasamehe? Lakini pia wewe unahitaji kusamehewa kwa sababu unawashangilia wakiongea. Hata wewe ungetaka pia u repent. Kwa hivyo mimi nilikuwa nje wakati hotuba ilitolewa ya State of the Nation. Wakenya wengi pengine wamesahau kwamba mimi na wenzangu wengine tulienda kwa mahakama kusema uwanja wetu wa ndege hauwezi kunyakuliwa ovyo ovyo, kiajabu ajabu, na hali tunajua hewa ya nchi ikimilikiwa na wageni, hata usalama wa nchi huwa hatarini. So you cannot compromise a national security installation kama our international airport. Vile vile mambo ya kawi energy, nchi ya Bangladesh iko na watu zaidi, apostle, estimated 173 million people wa Bangladesh, ambao juzi waliongozwa na vijana wa vyuo vikuu na wakafanya mageuzi ya ajabu kwa nchi yao, wakamweka Nobel Peace Laureate hata Yunus ndiye sasa anashikilia mamlaka kama kiongozi wa nchi ya Bangladesh kufuatilia maandamano ya vijana wa vyuo vikuu. Walikuwa wakilalamika kama vijana Gen Z hapa juu ya hali ya maisha, vile kuna hali ya discrimination hata wakati wakienda kwa vyuo vikuu. Vile vile hapa Kenya hii haieleweki, ingawaje amesema kwamba Mzee Kibaki aliyelala na sisi wenzake tulianzisha mfumo wa free primary education, tena compulsory, and we are moving towards affordable, even free higher education. Lakini sasa hivi confusion everywhere. Kwa hivyo Apostle and all of us have work to do to get our people redeemed, our nation redeemed. I've seen your theme for the year 2024, year of extraordinary miracles. Na tumeziona hapa. Tumeziona hapa leo. And the many will continue to happen. And when that is happening, uhuru wa kuabudu is not negotiable. And our Constitution 2010, huwezi kuanza kunegotiate vile watu wataabudu Mungu wao, watamwabudu Mungu wao. So kusiwe mambo ya kutisha. Tunasikia wengine pengine hapa Apostle, pengine kuna watu wa NSIS ama machief wanachukua notes wapeleke sijui wapi, waseme miracle imefanyika. Hata those ones also need deliverance. Wenyewe watapata pia kuwa delivered, wakuje na a lot of notebooks, they will be delivered and this nation will be the better. Kwa hivyo mambo ya Adani Deals ni hiyo, sio tu nilikuwa nimesema mambo ya Bangladesh. Huyo Adani alikuwa amepatiwa kandarasi ya 30 years, miaka 30, kupeleka kawi umeme nchi ya Bangladesh, lakini kulipotokea msukosuko, the country could not afford. Kwa hivyo alikuwa katika mstari wa kukatia nchi nzima electricity. Imagine kama tungeendelea na Ketraco na Adani, alafu huku maharamia waje wapitie katika hewa yetu, anga yetu, walete kutokuwa na usalama. What will this country be? We will have sacrificed our sovereignty.
Yaani wale wazee wetu walipigania uhuru watakuwa wamefanya mambo bure kabisa. I'm told, I don't know how true it is. I'm told hata rais ambaye amechaguliwa Marekani, Donald Trump, alisema nimempigia Mr. Ruto nikamwambia no president can sell a national airport. Ye mwenyewe kama ni hivyo basi ijulikane wazi kuna vitu vya kuchezea na vingine haviwezekani. Kwa hivyo tutaendelea na harakati hizi kabla ya kwenda Apostle 2027. We have work to do now. Na tutakuwa watu wanapiga domo because tunaenda kotini. Kwa mfano tutarudi 27 next week tupate directions. Hii cancellation ya William Ruto ya kusema those two contracts ziwe cancelled, maana yake ni nini? We are going to get them exposed. Apostle and fellow Christians, let us pray kwamba maovu ya Kenya hii yote yatatolewa wazi, yatawekwa wazi, kila mwizi ajulikane, ili nchi ipone vilivyo. So it is obvious, national, they call it social health assurance or social health something. Ni kama anataka kubadilisha jina. It is not enough to change the name, Mr. Ruto. You have to go back to NHIF. Kwa sababu unampatia Apostle kazi ngumu zaidi. Wagonjwa wengi hapo umewaombea wakapona. Ni kwa sababu umeenda hospitali hakuna dawa. Wanaona afadhali tukimbie kwa Apostle, Apostle at least tuombewe, kwa sababu dawa hawapati. We have worked to reclaim our country. And I can tell you, nchi hii iko na potential ya ajabu. Ili mambo yaende sawa, ndugu zangu, hamwezi kuongea juu ya 2027 wakati nchi yenyewe haina IEBC. I expected William Ruto to have addressed the nation on that matter na kusema by now he will have appointed, constituted the 9-man committee, 9-man, 9-woman committee whose responsibility.